Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Hello?
Nahitaji trei 20.
Tray 20?
Eh.
We ni Tigo Pesa tu.
Lakini siko Tigo.
Au sijali, Tigo Pesa inapokea malipo moja kwa moja kutoka mitandao yote.
Ha, sawa basi nitakutigo Pesa.
Hello?
Halo, Mama Enbege?
Eh, ndio mimi.
Eh, safi sana. Hivi ulisema ni shilingi ngapi vile?
40,000 tu. Ni Tigo Pesa.
Okay, na kutigo Pesa.
Ha?
Halo?
Mwanao unataka kuongea?
Eti nini?
Subiri nikuweke kwenye video call.
Sawa. Sema baba.
Sema mama.
Tigo Pesa.
Tuma, pokea pesa na lipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti yoyote ya Tigo Pesa kutoka mtandao wowote kwa gharama ile ile.
Tigo shafika, ni Tigo Pesa basi.
Sawa, na kutigo Pesa sasa hivi.
Tigo Pesa.
Hujambo na karibu mtazamaji katika Kurasa, tukupekulie machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tunaanza kupekulia Kurasa kwa hili. Mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam UDART umesema hadi kufikia mwishoni mwa mwezi huu ndio itakuwa mwisho wa matumizi ya tiketi za karatasi kwa watu wazima na badala yake zitatumika kwa wanafunzi pekee. Mkurugenzi wa UDART Bwana David Mgwasa amesema sasa watu wazima watatumia kadi ili kuweza kupanda usafiri huo, na amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutumia muda uliobaki kununua kadi hizo ili kuepukana na usumbufu unaoweza kujitokeza mara baada ya kumalizika kwa muda uliotolewa.
Kipengele kimoja cha tiketi ya karatasi ni kuwa lazima ukate kwa kila trip. Kwa hiyo in principle inaongeza foleni ambazo tunatakiwa kuzitatua. Hiyo moja. Pili, nadhani tatizo ambalo limekuwa kubwa sana ni kuwa kwa sababu zaidi ya watu 150,000 200,000 wanasafiri kwa siku, ustaarabu wa kukusanya zile tiketi umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo sehemu zote ambapo tunatumia zile tiketi za karatasi kumekuwa kuchafu sana. Na kwa sababu ya substitution ipo, tunaweza tukabadilisha, basi heri tubadilishe tuokoe manake in principle tunakusanya magunia na magunia ya tiketi ambazo zimetumika.
Tunaendelea kukupekulia Kurasa. Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Midizini kata ya Manzese jijini Dar es Salaam wameshauriwa kutoshawishika na kujiingiza katika siasa zisizo na tija katika maendeleo ya taifa la Tanzania, na badala yake wafanye kazi kwa bidii ili kujipatia kipato na kukuza uchumi wa nchi. Viongozi wa tawi hilo wamesema hayo leo wakati wa mkutano wa pamoja kati yao na vijana wa chama hicho ambao pamoja na mambo mengine unalenga kutoa elimu kwa wanachama wake ya namna ya kutimiza majukumu yao ya kisiasa katika maeneo yao.
Mimi wito wangu sasa hivi, kwanza tujenge chama kwenye tawi na kata, kwa maana tukae kama timu kufikiria 2019 2020 kwa ajili ya kuenda tena kwenye uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi.
Mimi kama nikiwa kama katibu huwa nafanya vikao na vijana, yani kwa sababu vijana kwenye chama kuna jumuiya tatu, na jumuiya ya wazazi, jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana. Basi jumuiya hizo zote kila nakaa nao kwa muda tofauti. Vijana nakaa nao kwa muda wake, nao tunapanga malengo yetu nini kifanyike.
Vijana waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kwa sasa kina uwezo wa kuendelea kuongoza na kina uwezo wa kuwafanyia mambo ambayo vijana wanaweza wakapata mambo mbalimbali ya kibiashara, mambo ya maslahi, ya mambo mengine kadha wa kadha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bomba la maji lililopasuka katika eneo la Moroko huko Magomeni jijini Dar es Salaam limesababisha kutuama kwa maji katika barabara za eneo hilo, huku wananchi wakilalamikia kuharibika kwa miundombinu ya barabara kunakosababishwa na maji hayo. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema tangu kupasuka kwa bomba hilo ni muda mrefu umepita, hakuna jitihada zilizofanywa za kuziba licha ya kutoa taarifa kwa wahusika.
Haya maji usumbuaji wake ni kama hivi, yanaharibu mazingira na sitoshe nini, barabara imejengwa kwa gharama, sitoshe nakuja maji yanayotoka kwenye mabomba kama hivi na haribu miundombinu ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo kero zetu ndo kama hivyo.
Maji kwa kweli haya ni kero, ni kero sana, kwa sababu kama hivi unavyoona mazingira yanaharibika kiasi ambacho lami yenyewe imewekwa juzi juzi, nafika mara sasa maji haya yanakuwa miundombinu yanakuwa yanaharibu, watu wanapita hapa, magari yanarusha maji, yanachafua watu na nini. Na ni kitu ambacho uwezekano wa DAWASCO kuja swala kama hili kulifanyia kazi ni kitu cha mara moja, lakini nashangaa mpaka leo.
DAWASCO kila siku wanapita hapa. Tunawaambia jamani, mnapita hapa, maji mbona yanatoka hapa kila siku, barabara inaoza, nyinyi mnaangalia.
Umeona? Wanasema tutakuja kutengeneza, tutakuja kutengeneza, kimya. Hii ni kero sisi ambao tunafanya kazi hapa. Umeona? Yani kero kubwa sana mjomba. Na afadhali mmekuja, umeona? Yani hapa naona hii ndio itatengenezwa haraka.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho nayo ni siku nyingine. Je, nini kitajiri? Bila shaka yatakuwa mengi tu. Unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na
Tigo Pesa.